Huyu ndio mtu pekee ambaye ameweza kumuondoa madarakani Donald Trump, rais ambaye alikuwa akiwania miaka 4 zaidi katika ikulu nchini Marekani. Yeye ni mtaalamu wa sera za kigeni na mzoefu wa miongo kadhaa huko nchini Marekani katika kuhutubia umma kwa haiba kubwa na rahisi, na inaweza kumfikia mtu yeyote, awe mwerevu au mtu wa kawaida. Biden ni mtu ambaye jasiri aliyepitia majanga makubwa katika maisha yake. Hata hivyo, si mgeni katika kampeni. Alianza kuwa seneta mnamo mwaka wa 1973, yani miaka 47 iliyopita, na kampeni yake ya kwanza ya urais ilianza mnamo mwaka wa 1987, miaka 33 iliyopita. Ni mtu anayependa kuzungumza sana mbele ya umati. Anazungumza haraka sana na anaweza kumaliza kampeni kabla ya muda wa kumaliza. Hii ni sifa ya kipekee kwake inayomtambulisha na kumtofautisha sana na mtu mwingine. Kwenye mikutano yake ya hadhara, mara nyingi alianza kudai kwa kusema kuwa wazee wake walifanya kazi katika migodi ya makaa ya mawe huko kaskazini mashariki mwa Pennsylvania, na kwamba alikuwa na hasira kwa sababu hawakuwahi kupata fursa katika maisha waliostahili. Lakini hakuna hata mtu mmoja kati ya ndugu zake ambaye alikuwa mchimbaji wa makaa hayo ya mawe. Alikuwa ameiba maneno haya kutoka kwa hotuba ya mwanasiasa wa Kiingereza Neil Kinnock, ambaye jamaa zake pia walikuwa wachimbaji. Na hiyo ilikuwa ni mabomu ya kwanza tu katika mengi ya yale yaliyojulikana kama mabomu ya Joe. Huyu ndio Joseph Robinette Biden, mwanasiasa kutoka nchini Marekani na rais mteule wa taifa hilo kubwa na lenye nguvu duniani, baada ya kumshinda aliyekuwa rais wa sasa wa taifa hilo Donald Trump katika uchaguzi wa rais uliofanyika Novemba 3 mwaka huu. Na pia anaandika historia ya kumweka mwanamke mweusi atakayekuwa makamu wake wa rais. Huyu si mwingine ni Kamala Harris mwenye umri wa miaka 55. Mama huyu amezaliwa huko Oakland, California, na wazazi wake walikuwa ni wahamiaji. Mama yake alikuwa ni mwenye asili ya Kihindi na baba yake alikuwa ni wa asili ya Jamaica. Sasa turudi kwa Biden. Rais huyu mteule amezaliwa Novemba 20 ya mwaka 1942, sasa akiwa na umri wa miaka 77 katika hospitali ya Mtakatifu Mary huko Scranton, Pennsylvania nchini Marekani. Awali aliwahi kuwa makamu wa 47 wa rais kutoka mwaka wa 2009 hadi 2017 na seneta kutoka mwaka wa 1973 hadi mwaka wa 2009. Mnamo Agosti 27 ya mwaka wa 1966, Biden aliamua kuoa na alibahatika kumuoa Nelia Hunter. Mnamo mwaka wa 1970 alijiunga katika harakati za kupinga ubaguzi kusini na kupinga tabia ya kusafirisha watoto kwenda shule katika vitongoji vingine ili kujumuisha shule za umma. Hii imekuwa ikitumiwa mara kadhaa kumshambulia wakati wa kampeni zake. Alichaguliwa kama Senate mnamo mwaka wa 1972 na baadaye akachaguliwa tena mnamo mwaka wa 1978, mwaka 1984, mwaka wa 1990, mwaka wa 1996, 2002 na 2008, na alipata karibu asilimia 60 ya kura katika uchaguzi huo. Alikuwa seneta mdogo wa William Ruth ambaye alichaguliwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka wa 1970 hadi Ruth aliposhindwa mnamo mwaka wa 2000. Kuanzia mwaka 2018 alikuwa seneta aliyedumu kwa muda mrefu zaidi ya miaka 18 katika historia ya Marekani. Aliwahi kuwa makamu wa rais wa Obama mnamo mwaka wa 2009, lakini pia aliwahi kuwapa watu hofu kwa kudai kuwa alikuwa na asilimia 30 ya kushindwa katika uchumi. Na labda alikuwa na bahati ya kuchaguliwa kuwa mgombea mwenza wa rais mweusi wa kwanza Barack Obama, baada ya kumwelezea kuwa wakati huo ni ajabu kuwa na Mwafrika wa kwanza wa Marekani mwerevu, msafi na mwenye muonekano mzuri ambaye si mwingine ni aliyekuwa rais wa taifa hilo Barack Obama. Ni mwanasiasa mjanja sana. Licha ya maono hayo, msaada wa Biden kati ya wapiga kura weusi nao ulionekana kuwa mkubwa, na hasa wakati wa kampeni ya urais. Anasema katika kumbukumbu ya kigugumizi cha utoto, yeye ni mtu asiyependa kusoma kwa kufuata mwongozo.
bali anazungumza kutoka moyoni. Huyu ndio Joe Biden. Mnamo Oktoba 2010 alisema Obama alimuomba abaki kama mgombea mwenza wa uchaguzi wa urais wa mwaka 2012. Lakini kwa umaarufu wa Obama, mkuu wa wafanyakazi wa Ikulu William M. Daley alifanya upigaji kura wa siri na kuzingatia utafiti uliofanywa mwishoni mwa mwaka 2011 kwenye wazo la kuchukua nafasi ya Biden kwa tiketi ya Bi Hillary Clinton. Wazo hilo lilitupiliwa mbali kutokana na kutoonyesha matokeo bora kwa Obama na maafisa wa Ikulu. Baadaye walisema kuwa Obama hakuwahi kukubaliana na wazo hilo. Miongoni mwa mambo ambayo yalimuweka hadharani wakati wa kampeni zake na kufurahiwa na umma wa watu ni pale alipofanya kampeni na kutoa hotuba kwa wafanyakazi ambayo haijawafurahisha umati wa watu. Lakini baada ya hapo akawashika mikono, kupiga makofi na kupiga picha nao kama nyota ambaye ameibua ushindi. Yeye huwaleta na kuwakumbatia karibu watu wote. Kuna wakati mwaka 2019 wanawake wanane waliwahi kujitokeza kumshtaki Biden kwa kuwagusa, kuwakumbatia au kuwabusu. Na vituo vya habari vya nchini Marekani vilitumia njia ya karibu na kibinafsi ya kuwasiliana na wanawake hao kwenye hafla za umma ambazo wakati mwingine Biden alionekana pamoja na kunusa nywele zao. Hata hivyo, baadaye aliahidi kuwa makini zaidi wakati anapokutana na umma. Mwezi Machi, mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Tara Reade alidai kuwa Biden alimnyanyasa kingono miaka 30 iliyopita wakati alipokuwa akifanya kazi kama msaidizi katika ofisi yake. Biden alikana madai hayo na katika kampeni zake alitoa taarifa akisema kuwa hilo halikuwahi kutokea kabisa. Tangu harakati ya Me Too ilipozuka, wanademokrasia pamoja na Biden mwenyewe wamekuwa wakisisitiza ya kwamba jamii inapaswa kuamini wanawake. Moja kati ya tukio ambalo liliwahi kumsikitisha sana Biden na moja ya sababu ya kuonekana kuwa mbali kuliko wanasiasa wengi, kwa sababu aliguswa sana na jambo hilo, ni kifo. Alipokuwa akijiandaa kuapishwa muda mfupi baada ya kushinda uchaguzi wake wa kwanza wa Senate, mkewe Neilia na binti yake Naomi walifariki dunia katika ajali ya gari ambayo pia iliwaumiza wanawe wawili, Beau na Hunter. Beau baadaye alikufa kwa uvimbe wa ubongo mnamo mwaka wa 2015 akiwa na umri wa miaka 46. Kupoteza watu wengi waliokuwa karibu naye kumemfanya Biden kuelezewa na Wamarekani wengi kila wakati, kuonyesha kwamba licha ya nguvu yake ya kisiasa na utajiri alionao, bado aliguswa na matukio ya kuumiza kama hayo katika maisha yake. Nataka nikwambie, huyu ndio Joe Biden, rais mteule wa Marekani katika uchaguzi wa Novemba 3 mwaka huu wa 2020, akitarajiwa kutawazwa rasmi kama rais wa 46 Januari 20 ya mwaka 2021.